KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Karibu mtazamaji wa KASACO Media katika meza ya magazeti ya siku ya tarehe 20 ya mwezi wa 5 2026. Gazeti namba moja ni gazeti la Mwananchi inasema kibarua kigumu tume ya Jaji Lila, utaipata ukurasa wa pili. Samia Afrika iunganishe nguvu nishati ya nyuklia, utaipata ukurasa wa pili. Lakini afya Tundu Lissu jela yazigonganisha Chadema magereza, utaipata ukurasa wa tano. Lakini shilingi bilioni 405 kuimarisha sekta ya afya Zanzibar, utaipata ukurasa wa pili. Gazeti la Nipashe anasema msajili abanwa kisheria kusimamisha Chadema, utaipata ukurasa wa pili. Lakini JKT sasa kupokea vijana wote wa kidato cha sita, utaipata ukurasa wa tatu. Lakini Tanzania itazamisha umeme wa MW 10,000, utaipata kwenye ukurasa wa tatu. Gazeti lingine ni gazeti la Tanzania Leo nasema Samia asisitiza umeme nafuu, utaipata ukurasa wa tatu. Lakini bunge lapitisha trilioni 4.286 wizara ya ulinzi, utaipata ukurasa wa pili. Lakini Tanzania kinara wa mageuzi digitali sekta ya afya, utaipata ukurasa wa nne. Gazeti lingine, gazeti la Uelekeo, leo yetu ndio kesho yetu, nasema Daktari Samia ashiriki mkutano wa nishati wa nyuklia Afrika, utaipata ukurasa wa tatu. Lakini serikali kuimarisha ulinzi, utaipata ukurasa wa pili katika gazeti lako la Uelekeo. Lakini gazeti lingine ni gazeti la Wamachinga, sauti ya nyonge, anasema trilioni 4.3 kuimarisha ulinzi na usalama, utaipata ukurasa wa pili. Lakini Samia kutaka kushirikiana kuendelea matumizi ya nishati ya nyuklia, utaipata ukurasa wa tatu. Gazeti lingine, gazeti la Majira anasema Nyauso mipaka ya nchi inaendelee kuwa shwari, utaipata ukurasa wa nne. Lakini Rais Samia tupo tayari kushirikiana na Afrika, utaipata ukurasa wa nne. Lakini Tanzania kujifunza China mageuzi mashirika ya umma, utaipata ukurasa wa tatu. Serikali kuleta mageuzi sekta ya sheria nchini, utaipata ukurasa wa pili. Lakini gazeti lingine, gazeti la Uhuru kweli daima, unasema Daktari Samia awapa tabasamu wapiganaji, utaipata ukurasa wa pili. Lakini serikali kuimarisha stakabadhi ya Gaza, utaipata ukurasa wa tatu. Rais Daktari Samia agusa mambo matano Afrika, utaipata ukurasa wa tatu. Lakini gazeti lingine ni gazeti la Taifa Tanzania, utaipata Daktari Samia kutoa mbinu za kunufaika na nyuklia, utaipata ukurasa wa pili. Lakini Daktari Mwigulu apongeza mchango wa WRRB katika kukuza uchumi wa viwanda, utaipata ukurasa wa pili. Lakini gazeti lingine ni gazeti la Mwanahabari nasema Daktari Samia, Tanzania inalenga kuzalisha megawatt 10,000 ifikapo 2050, utaipata ukurasa wa tatu. Ni bajeti ya ulinzi wa nchi, utaipata ukurasa wa tatu pia. Lakini Tanzania kujifunza kutoka China kuhusu mageuzi ya mashirika ya umma, utaipata ukurasa wa pili. Gazeti lingine, gazeti la Dira anasema Nyeuso nchi ipo salama, utaipata ukurasa wa tatu. Lakini Daktari Samia Kagame kushirikiana katika sekta ya diplomasia na uchumi, utaipata ukurasa wa nne. Tume ya madini yapata hati safi na mageuzi yanayokusanya maudhui ya shilingi trilioni 1.192, utaipata ukurasa wa tano. Lakini gazeti lingine ni gazeti la Sauti Yetu nasema Rais Samia NEISA jukwaa muhimu la kusaidia Afrika, utaipata ukurasa wa nne. Trilioni 4.29 yapitisha bajeti ya Wizara ya Ulinzi, utaipata ukurasa wa nne. Lakini Tanzania kuchota ujuzi wa China mageuzi ya mashirika ya umma, utaipata ukurasa wa nne. Uwekezaji wa ujenzi hoteli mpya Ismaila Wagusa DC 6, utaipata ukurasa wa 5. Lakini gazeti lingine ni gazeti la Habari Leo, ndio gazeti letu la mwisho siku ya leo, nasema Samia haimiza nishati ya nyuklia Afrika, utaipata kwenye ukurasa wa 5. Lakini Mwigulu atoa maagizo stakabadhi za gaha, utaipata ukurasa wa 20. Na hii ni KASACO Media, jina langu naitwa Nice Godfrey.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.